يا رب صل على نبي محمد على
قادري
على خير وعلى المنازل
زيارتكم فرض علينا فجودوا لنا الأمداد.
غالب أمداد.
السلام عليك شيخنا محمد ناصر.
السلام على الفاتحة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم
حيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط
الذين أنعمت عليهم
بهم غير. خلاص تاتو. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم. فاعلم أنه لا إله إلا الله لا إله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله لا إله إلا الله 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 إلا الله لا إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلم تسليما. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Pale tuliposimama tuliposema ndio mji wake Sharifu Abdallah, Laza ndo hapa, na hii mnayoona makuba yote haya ni ya watoto wake na ndugu zake, lakini hasa hasa walikuwa hawa ni watatu, Sharifu Abdallah bin Said Hassan na Said Ali bin Said Hassan na Musturi bin Said Hassan. Waliobaki wote ni watoto wake na wajukuu zake. Sasa labda tutoe kwa mukhtasari kidogo namna Sharifu Abdallah alipopapata Miteja na ilikuwaje mpaka hawe hapa na jambo gani alilifanya. Inshallah lile atakaloniwezesha Mungu kulikumbuka basi nitawapeni. Sharifu Abdallah Sharifu Said Hassan bin Said Abubakari bin Darusi ndio alikuja katika maeneo haya. Safari yao ilikuwa ndefu kidogo, ilikuwa imetokea Zanzibar, wakitokea Lamu, baada ya kutoka huko Qatar, lakini wakafikia Unguja. Walivyotoka pale Unguja wakawa wanaitafuta Kilwa kwa zama hizo. Kundi lao walikuwa watu kama watano, masayidi watupu. Kwa bahati mzuri, kwa kadari ya Mungu, walivyofika katikati baina ya Songosongo na Mtoni, wakapata ajali ya kupinduka, wakazama pale. Walivyozama pale wakafutwa na maji, unajua maji ya baharini, wakaja kudondokea katika pwani ya Mtoni. Walipotokea pale katika pwani ya Mtoni, miongoni mwao akafariki. Kama tunakumbuka mabwana, tunakwenda pale Kiwavi kutoka Kilwa Kivinje, tunakuja kuzuru masajidi pale, miongoni katika msafara ule. Kwa hiyo huyo Abubakari bin Said bin Darusi yeye akamiongoni akaokotwa, akawa hai kwa muhtasari, akawa amebobea pale pwani Mtoni. Pale pwani Mtoni katika maisha yake akapata mke kwa zama hizo. Alipopata mke Akamzaa mtoto anaitwa Said Hassan bin Said Abubakar bin Said Darusi. Huyu Said Hassan sasa kizazi chao kilikuwa kidogo kidogo sana, yaani hawazai sana. Akamzaa mtoto Said Ali, naye alikwenda kuposa sehemu moja Somanga pale Mwenera kwa mji huo wa zamani. Akadhaliwa mtoto Said Abdallah, akadhaliwa mtoto Said Ali, akadhaliwa mtoto Mwesturi bin Said Hassan. Said Abdallah akakulia katika hali kidogo ngumu ngumu, lakini pia akapata mafunzo yake ya dini, akasoma Kilwa na akaenda kusoma Zanzibar, akarudi Dar es Salaam, akapitia Mafia, akarudi tena Kilwa kwa wakati huo. Alivyorudi Kilwa sasa, akafikia Kilwa Kivinje kwa mzee mmoja anaitwa Mzee Mputa. Huyu mtu alikuwa mzee maarufu sana pale Kilwa Kivinje kwa zama hizo, alikuwa tajiri mkubwa. Yeye ana msikiti wake pale Kivinje, msikiti wa Mputa. Ndio akafika pale akawa ndio imamu pale. Wakati huo bado hata kuoa au mji mwingine, akaenda Mingumbi. Wakati huo miji maarufu katika Kilwa ni mji mmoja wa Miteja, ndio palikuwa na ofisi za utawala pamoja na Kibata. Ndio ilikuwa ndio miji wakati huo. Ukiondoa ukitoa Kilwa Kisiwani kula Kilwa Vinje unapata mji hapa. Na kota za serikali za Kijerumani na Waingereza zilikuwa hapo mbele ambapo tunakuona. Sasa mji huu ulikuwa na Waarabu. Katika miongoni mwao kuna binti Sharifu mmoja aliolewa hapa katika jamaa zao, kawa amepita kwenda Mingumbi kutengeneza shamba. Pale Mingumbi Sharifu Abdallah ndiyo mahala pake pa kwanza pa kuanza maisha. Alifikia kwa mzee huyo anaitwa Mzee Uledi Mputa. Huyo Mzee Uledi Mputa akathubutu kumpa mwanawe binti Uledi Mputa, lakini pia akamkatia shamba lenye ekari kama 2-3, lakini na minazi 300 Saidi abaki pale. Pale Sharifu akaweka kambi na kuanza kutangaza kalima la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kwa zama hizo wale waliokuwa na ukubwa zaidi walikuwa wanatoka watu Kipatimu na Ndete, sehemu zingine kuja kufanya kutafuta Uislamu pale, kusilimu na kuswali Idi. Wakati huo Uislamu ulikuwa kuswali Idi ndio ibada kubwa kuliko jambo lingine lolote. Kwa hiyo walikuwa wanafanya pale. Sasa huu mji ndio ulikuwa mkubwa, akitoka kwa Saidi anapokewa hapa, alafu anakwenda Mingumbi. Bado Miteja hajakuwa na kuthubutu kukaa hapa, lakini maduka naye yalikuwa hapa. Sasa watu wa Miteja, kulikuwa na mzee mmoja anaitwa Mzee Ng'ombo, naye alikuwa mtu mwenye uwezo kwa zama hizo. Eneo lake ndio hilo kutoka hapo kwenda huko. Lakini mji huo hapa alikuwa mtu mmoja, Matumbi mmoja kina Mketo, naye alikuwa na nafasi, ndio mwenye mji huu hapa. Wakaamua wafanye kikao cha mdahalo, wamuite Sayyidi hapa ili afanye muhadhara. Lakini kwa upande mmoja uliona kwa nini mtu anakwenda shamba kule anaacha huku mjini. Ndio Saidi akaitwa. Alivyoitwa hapa akaja kufanya kikao pale tuliposimama. Pale tuliposimama pale. Lakini wakati yuko kule Mingumbi akapewa mke Binti Uledi Mputa, lakini katika safari zake Said akaenda sehemu moja Usimbe Rufiji, akakuta mama mmoja akamuoa, akazaa naye watoto wawili. Mmoja alikuwa anaitwa Said Hassan bin Said Abdallah. Bahati nzuri huyo Said Hassan mwanawe leo tunaye pale Sheikh Said Ali. Kwa hiyo alipofika hapa watu wa Miteja wakampokea vizuri siku hiyo, wakaandaa mkutano mkubwa ukawepo, Sharifu akahudubia. Basi watu wa Miteja wakasema, Sharifu tumekuita, lakini moja tulichokuitia kupata dawa, lakini pia tumekuwekea zawadi uoe mke. Akapewa, akaoneshwa akina mama watatu vijana wale, au sio bwana? Hawana itilafu. Sharifu chagua mmoja katika hawa. Basi inshallah Said akainama, lakini pia akalikubali lile jambo. Sasa atawaoaje wanawake watatu? Inakuwa ni fitna, naye anataka mke huyu mmoja. Angalia wenzetu, Mwenyezi Mungu akawa ibra, kukawa na mtoto ana umri tunavyoambiwa wa miaka 3.5 au 4, lakini mwenye uwezo wa kumwambia lete kile pale, akarudisha, akamwambia njoo, akaja, akamwambia toka, unaona wale, nenda katika wale kamshike mkono pale pale katika nini, au sema kama hivi ninavyosema mimi, nenda kamshike mkono. Kwa bahati nzuri akaenda kumshika yule mama, Anaitwa Nyudaka bin Saidi Mfaume. Ndio bahati mzuri ndio mwenyewe mji ule ambao tumefanya muhadhara pale. Allahu akbar. Allahu akbar. Yani yule mwenye mji ule na mtoto wake ndio yule, na yule kijana akamshika yule. Akasema basi huyu ndio mnasemaje watu Miteja? Wakafurahi. Pale pale ikachangwa mahari na pale pale akaozeshwa, na siku ile akawa na mke pale. Kwa mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, huyo mzee Saidi wa Mfaume amekufa maskini kwa ajili ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Akatamka, tokea leo hii nyumba yangu na minazi yangu hii 200 na huyu mke wangu ni mali ya Sharifu. Ni mali. Kwa hiyo Sharifu baba akapata mke, kapata mali, akawa yuko pale. Alivyokaa pale sasa akawa na miji hii, mji mmoja Mingumbi na mji mmoja Miteja. Wakati huo kule Wafaransa wale kule mabala yao tunayajua tulikuwa wanafanya kule Kipatimu. Sawa eh? Kwa hiyo Sharifu akawa yuko pale. Bahati mzuri yule mama wa Mingumbi Biti Uledi Mputa hakupata kizazi. Huyu mama hapa akapata watoto karibuni 6. Akamzaa mtoto wa kwanza akaitwa Said Ahmad bin Said Abdallah, nadhani yuko hapa. Akazaa mtoto wa pili Said Darusi bin Said Abdallah, ndio huyo hapo. Akazaa mtoto wa tatu Said Abubakari bin Said Abdallah, kaburi lake ndio lile pale. Akazaa mtoto wa nne Said Talib bin Said Abdallah, ndio yule aliyekuwa Temeke Dar es Salaam, baba yake Sharif Hashir. Akazaa mtoto wa tano Mariam bin Said Abdallah. Akazaa mtoto wa sita Zawia bin Said Abdallah. Watoto walivyokuwa akawaelimisha katika dini. Wakati huo anapambana na kuupambania nini? Uislamu. Lakini macho yake makubwa alikuwa ameongoza sehemu za bara. Safari yake ya kwanza aliondoka akafikia sehemu moja Mikurumu, ndio sehemu yake ya kwanza Sharifu kufika pale na kuanza kufungua masuala ya kitwarika. Akatoka akaenda Mbombwe kwa mzee mmoja, mzee Karonga, pale ndo akaweka kituo pale, ndo akawa na midahalo la Wafaransa wa Kipatimu wanataka kuleta kanisa Mbombwe na Chumo kwa ibra ya Said. Akasema mimi sina nguvu ya aina yoyote ile, lakini nguvu ya Allah hautavuka mto Mtumbei. Kwa nguvu ya Allah hautavuka mto. Kwa wale tuliokuwa na umri mdogo anajua kama kanisa linakuja Chumo miaka 80, mwaka 80 kuja huku, hakuvuka pale. Kweli si kweli? Sheikh, kweli si kweli? Kwa hiyo Kristo alifika pale kwa kauli tu ya Sharifu, si kwa kupigana na mawe. Kauli tu, au sio bwana? Lakini watu hawajui. Pale Sharifu akawa ndio ametangaza majambo yake, lakini pia akavuka pale akachukua wale kina Kipengere kule juu kwa kina Ngwembano, akaweza kwenda kutengeneza jambo lile kule. Wakati huo sehemu zile za Matumbi ilikuwa na watu wawili, Sharifu Abdalla na Sheikh Omar Mambingwaya, ndio watu walikuwa kwa wakati ule wana utawala ule. Lile bonde lote la Mto Wanga lilikuwa la Sayyidi lile lote lile. Kwa inshallah Sharifu akabaki pale katika kuelimisha wanawe. Katika kuelimisha wanawe alivyokuwa watoto wake wamekuwa, Said Darusi bin Said Abdallah akambakisha pale Mingumbi kwa kina Mputa, na mpaka leo athari ipo na watoto wake wako pale. Yupo Said Abdallah bin Darusi, lakini kaenda kutafuta kitoweo hapo. Lakini Said Ahmad bin Said Abdallah naye akawa yeye akatawadhishwa aende kule Mikurumu na Matumbi kuitembelea dini. Wakati hiyo Sharifu hali tena ishakuwa ya utu uzima, unaona bwana. Lakini akabaki hapa sahibi maqami wa wote hao, akamwacha Said Bakari bin Abdallah, ndio huyu hapa, ndio baba yangu mie. Yeye akamwangalia wenzetu wale wakubwa hakuwapa madaraka makubwa, lakini wale wadogo akawapa madaraka makubwa. Lakini nimeshuhudia mie akija Said Ahmad, akija Said Darusi, wanakuja kwa Said Bakari wanapiga magoti kwa shekhe wao, eti kasema kwa shekhe wao. Hii ndio historia. Nyie mtambue, nyie mnataka madaraka tu, nikifa mnataka nyumba zangu. Mtambue hilo. Ndio maana nikwambia uje. Sawa eh? Ataitawazishwa ndio anachukua madaraka eh? Na vijana mjifunze hilo. Sio mnataka ushehe tu mara moja mnataka kugombana watu, ampate buruhani. Kwa hiyo Sharifa akawa anaendelea katika majambo yake haya kwa kupigania dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia alishiriki hata katika kutafuta uhuru wa nchi hii. Miongoni waliokuwa wanashiriki kutafuta uhuru wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alipofika Kilwa pamoja na Sharifu Abdalla na huyo Julius Nyerere kakanyaga pale. Unajua katuchangena sana sisi, akachukua buruhani zetu nyingi, akaja kutuacha mwishoni. Lakini inshallah alipotuacha pazuri katuachia amani. Mwenyezi Mungu atupe kheri katika hiyo amani tu tuliyoipata. Sharifu Abdalla ndio aliyeweza kuitengeneza twarika Kilwa Kaskazini. Baadaye mwaka 32 au 33 Ndio Sharifu Abdallah amebaiwa na Sheikh Musa bin Haji Uwaisul Qadiria. Sawa eh? Alivyokuja Sheikh Musa bin Haji Uwaisu ndio akambai. Alivyombai ndio alifikia pale nyumbani kwake na mke wake yule. Yule mzee aliyotoa lile eneo, angalia kadari ya Mungu, aliamua atoe eneo lake lote mpaka hili tunaoliona, mpaka lile kule msikitini. Akasema mimi natoa kwa ajili ya la ilaha. Wakati huo tunazungumza hapa Miteja hakuna msikiti wa Ijumaa. Hakuna msikiti. Kiwanja kile mnachokiona ndio msikiti wa kwanza katika eneo hili. Watu wa mji huu wakasema, wakamwambia Mzee Saidi Mfaume, penda moyo huyu ni kina Mketo Matumbi kama sikosei, au sio bwana? Wakamwambia uwezekana mke umetoa wewe mtoto wako, ardhi ya kuishi Sharifu umempa wewe, na ardhi ya msikiti umetoa wewe, hilo jambo haliwezekani. Cha kufanya sisi tukupe pesa katika eneo letu hili la huku liwe ni mali ya wakfu na liwe ni mali ya Waislamu. Yeye akakubali kwa lile eneo ambalo tumekaa msikitini, akalikanunuliwa na Waislamu, ndio tukaanza kujengwa msikiti ule. Palipojengwa pale tayari, kwa wakati ule wa nyuma majengo yalitoka Ndarara, yalitoka Mtandango, yalitoka Kindumba, zile nguzo. Watu wa zamani walikuwa na itikadi kubwa, au sio bwana? Ndio kasimama ule msikiti pale. Hali ilikwenda vizuri, mambo yalikuwa shwari, lakini kufika mwaka 38 au 39 au 40, Sharif Abdalla akafariki. Alipofariki Sharif Abdalla, mamlaka sasa yakabaki kwa nani? Kwa watoto wake. Wakati huo mji huu ni jambo hili moja, na walillahi alhamdu, mwenzetu Mungu amwezeshe aliko, alikuwa akimwambia Mungu jambo liwe basi linakuwa. Akimwambia Mungu tunataka utupe mvua, Mungu analeta. Tukiwa akija mgumba akimwambia Mungu huyu mpe mtoto, Mungu anampa mtoto. Alivyokufa Sharif Abdalla, matatizo yakaanza kutokea. Mwaka 45 sipo katika ulimwengu huu, zikaanza vurugu. Wana wachuoni wakapatikana wengine, walipatikana wachuoni wengine wakaja katika mji huu. Walivyokuja katika mji huu, jambo la kwanza wakaanza kupingana na tarika. Sasa nyinyi makhalifa msione tabu kupingwa leo. Toka wakati huo tarika ilikuwa inapingwa. Na jambo la kwanza wakaja na mada, mtu yeyote asiyoswali asiswaliwe. Hawa watu wa dhikiri hawa wana kupotezeni ibada, nyinyi ibada ni kuswali, asiposwali basi motoni. Mvutano ukawa mkubwa. 45, 46 mpaka 47, mwaka mpaka 48. Mwenyezi Mungu atusame, nchi wamezikwa watu 12 hawakuswaliwa. Inna lillahi. Basi kesi ile wakati ule kadhi wa Afrika Mashariki, kadhi yetu alikuwa huyu ni mmoja, ndio kijana shekhe wetu Shekhe Abdallah Farasi, au sio bwana? Akatelemka katika wilaya ya Kilwa na mkoa wa Lindi kuja kuhukumu kesi hiyo na masayid. Wakati huo Sharifu Abdallah kishafanyaje? Ameshakufa. Alivyokuja shekhe huyu kutufutuhu masala yake, ikaonekana masharifu wameshinda. Katika kushinda ndio faraka zikaanza kuanza kugawana misikiti. Kajengwa msikiti mwingine, hatusemi wachuki, ni wenzetu, au sio bwana? Mwaka 48, 49. Wakati huo Sharifu anakubali kujenga huku, mji huko kule, barabara iko kule. Kwa maelezo ambayo tuliwaambiwa, akasema kwa nini msikiti usijenge kule barabarani na huku watu wametukimbia? Watu wamefanyaje? Akasema hapana. Said Bakari akasema hapana. Kwa kuwa Saidi kasema kujenga hapa, naamini Sharifu kajua mji ndio utakuwa hapa na wenda barabara ikawa huku. Ukajengwa msikiti mzuri barabarani huko. Huko barabara ile kule. Barabara ile kule. Kwa wale wenye nini makubwa kidogo wanajua kulikuwa na barabara kule. Ndio Kibitilindi, kilomita kama 2 kutoka hapa kwenda huko. Sisi tulikuwa tunatoka huko tunakuja kuswali Juma na kurudi huko wazazi wetu. Allah basi akawezesha kama mnavyoona kufikia mwaka 85 Mungu akadhihirisha lile masaidi aliyosema, barabara ikapita pale pale. Na tuko pale barabarani. Jambo la miaka 40, 50, 60 iliyopita nyuma, tukiwa na ikhlasi tuko pale. Kesi ile ikadumu, lakini alhamdulillah tukaenda kwa salama, Tukaenda kwa amani, majambo yakaenda mpaka ikafika hatua sasa sisi nasi tuzaliwe na tukue tupate historia hii ya Sharifu Abdallah. Sharifu Abdallah ambaye alisoma kwa shida, alisoma kwa mashaka, alisoma kwa ukiwa. Unajua ukifiwa katika kusafiri unakuwa ndugu wa nini. Katika hawa safari yao ndio wale miongoni wale wa Mtangashari. Katika masafari yao ya Masayid ndio wale wa Mafia. Kwa hiyo huu kwa muktasari wa Sharifu nini kafanya, lakini katengeneza mengi na makhalifa wengi ili kuonyesha Uislamu. Inshallah kwa muktasari huu nadhani ifike pale sasa dakika 5 kwa sababu Jumaa inakaribia. Kama kuna swali lolote nataka kuuliza mtu anaweza kufanua, naweza kuliuliza. Na kama inatosha basi inshallah tutie Fatiha turudi.
Labda mimi nitaka kuuliza kidogo. Shekhe amefariki mwaka gani?
Hapa tarehe
Uliza tena. Uliza tena. Shekhe amefariki mwaka gani?
wallahi pale tarehe hawakuziandika vizuri, lakini mpaka mwaka 35 Sharifu Abdallah bado yuko hai. Baada ya tukiangalia historia ya mgogoro ulivyoanza 38 mpaka 40 inaonesha huyu amefariki kwenye 37 38, kwa sababu 40 mpaka 45 ndio vurugu zinakuja kwa watoto wake. Hapa kidogo tarehe hakuziweka vizuri, mabwana walighafilika kidogo, lakini inatupa picha amefariki kati ya 38 39 ndio Sharifu Abdallah amefanyaje? Amefariki hapa. Lipo lingine. Kwa hiyo yule mama baada ya kufariki, angalia ibra, kwa sababu alioa naam.
Umesema hapa tuko katika makaburi ya masharifu na Mafia. Kijiji gani, kata gani, ili tupate kufahamu huko Mafia.
Mashallah. Siwezi kuwa mtaalam sana kwa sababu Mafia ni sijaizoea sana, lakini nimesema masharifu kambi yao wako Mafia, wako Miteja, wako Mtangashari pale pande. Sawa eh? Kwa hiyo kule kuambia kijiji gani nitakuwa kidogo na kuongopea, lakini bahati nzuri yupo kijana wangu hapa Saidi wa Mafia amekuja katika miongoni mwa masharifu, jibu lako tutakupa baadaye, wako wamejitega mahala gani kule.
Miongoni mwa kata ambao wamezikwa kule Kirongwe, kata ya Kirongwe na kata ya Utende huku ndiko walikozikwa na ndiko walikoishi hapa Masaidi. Utende pamoja na Kirongwe inshallah.
Alafu mwanawe Said Bakari alikamatwa katika vita moja. Alikamatwa kutaka kwenda mpakani. Alikamata hapa kati ya vita ya Uingereza na Wajerumani. Basi akaambiwa Sharifu Abdallah mwanao akamatwa, akasema Sharifu hawezi kwenda katika vita hii kafiri. Wakamchukua hapa. Kuna mto mmoja hapa unaitwa mto Mtandango. Allah akawezesha mvua. Unajua mvua kama ya mwaka huu. Basi pale siku tatu hawajavuka. Bana hii nuksi bwana, bora rudi. Sharifu akarudi akwenda mpakani. Sharifu kakamatwa mwanawe yuko pale Zawiani. Anakamatwa. Sasa mwanao anakamatwa na kwenda vitani. Hawezi kwenda kupigana vita ya kafiri. Kama ya Waislamu atavuka. Walivyotoka hapa kufika pale mbele, likaja wingu la mvua, ikanyesha mvua, mafuriko tayari, siku tatu maji kuvuka hakuna. Basi Said Bakari akarudi. Mabwana walikuwa wanafanya makazi makubwa. Na wenye ibra wanayokumbuka wakifika katika maeneo haya kuna majambo yao mengine yanakunjuka. Mimi siyajui. Lakini mzee alikuwa na habari zake ndefu sana. Lakini wazee wetu hawakutaka tujengee yote. Wakasema kama ni alama tuliwekee hili, hatuwezi kuwa wote madam kubwa. Basi tumeweka alama hili tu basi. Inshallah. Nadhani labda itoshe. Au Sheikh waandishi habari msemaje? Inatosha.
Tuende kwa bibi kubwa pale.
Sasa yule mama ndio tumemzika pale mbele yake, na tukao tusimame muda mrefu tuenda kuchukua kumbukumbu, lakini historia yake yule mama alimuoa kigauri sana. Sasa angalia toka 38 amekufa mzee babu, au si bwana? Huyu mama amekufa mwaka 77. Kwa maana alimuoa mke mdogo sana. Kwa nini azikwe pale? Yule mama akasema nizikwe pale, tulikuwa mwaka 73, 74 au 75, tulikuwa na mvua nyingi sana. Alikufa dada yetu Mwazaina bin Said Hassan, ni dada yetu, akazikwa pale. Basi akasema basi na mimi nizikwe hapa.
Na sisi tukaona sasa kwa kuwa bibi kazikwa hapa na sisi mama zetu zote kama Saidi hawa tunawazika wapi? Tunawazika pale. Kwa hiyo tunaenda kuangalia koba la bibi mkubwa, nalo tumelijengea kuweka ishara hizi. Ahmed upo? Haya, nyikaeni tukibaha. Inshallah atoshe. Huyu kijana wetu katika vijana wetu. Nadhani Sheikh Hilali atoshe.
Inshallah.
Sheikh Mkupi atoshe. Inshallah. Tujafanya Fatiha mwisho. Tufanye Fatiha. Sasa nyinyi masheikh ndio mrehemu Sheikh. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim.
Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma hdina fi man hadaita wa afina fi man afaita wa tawallana fi man tawallaita wa barik lana min khaira fi ma ataita wa qina sharra ma qadaita. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimati al ahya'i minhum wal amwati bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa alihi wasallam. Ya Rasulullah, ya Habiballah, sallallahu ya khatamal anbiya'i wal mursalin.
Ya. Twende kidogo nafuu. Allahumma salli ala
Rasulallah, Rasulallah, ya Rasulallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Huyu ndio bibi yetu, ndio mama wa Masaidi, ndio mama ambaye alichaguliwa katika uwanja huu. Inasemekana hapa alikuwa na mwembe mkubwa, kulikuwa na umati mkubwa, na nyumba ndio ilikuwa pale. Hiyo nyumba alipewa moja kwa moja. Huyu mama alichaguliwa pale, Allah alimchagua. Na eneo hili tulivyosema hapa ndio ilikuwa eneo la Sharifu Abdallah, na huyu mzee aliamua kuhama akaenda kuhamia kule kwenye udongo mweusi kule kutafuta mtama tu apate chakula, eneo lote akaliacha. Sheikh Abdallah alipopewa hapa ndiyo kule tulikwenda kuzikia, akampa kaka yake Saidi Ali bin Saidi Hassan. Kwa masharifu akasema basi kwa kuwa kaka uko kule, sisi tukishakufa tunakuja kuzikia wapi? Kule kwako. Eneo lile kule ndio likawa ni eneo la wakfu. Angalia mabwana, sisi hatunashindwa hata kutoa nauli kwenda kwenye shughuli mpaka tulipiwe. Inna lillahi. Tuangalie mfumo huu wa huyu mzee, ardhi hii kuitoa yote kwa ajili ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kwa hiyo mama ndo aliozaa wale vizazi. Sasa labda niseme kwa nini Sharifu alifanya nini juu ya kizazi chake. Sharifu alipenda kusomesha watoto wake. Sharifu alipenda kusomesha watoto wake. Musadia aliupo? Mtoto wake wa kwanza Said Hassan bin Said Abdallah, katika kusoma kwake alimpeleka kwa Sheikh Idrisa bin Saad, akawa anasoma pale. Alipokuwa anasoma pale, huyu alisoma masomo mawili, alisoma sekula na alisoma Kiarabu. Kila kikazi chake pale kwa Sheikh Idrisa, huyu akafaulu katika mitihani, akawahi kufikia wakati ule wa utawala wa Kiingereza, alikuwa ni daktari wa wilaya ya Mafia. Kwa hiyo pale alipokuwa anasomesha, alipopata kazi akaondoka, Sheikh Idrisa akasema kikazi hiki hatakuja mwenye kikazi chake kuja kukaa. Allahu Akbar. Katika watoto wake Said Talib bin Said Abdallah akawa amekwenda Dar es Salaam na akaenda kusoma kwa Sheikh Idrisa bin Saad. Alipofika kwa Sheikh Idrisa akasema mwenye nafasi yake kishakuja hapa ndipo kukaa sasa hivi. Lakini wakati huo Said Talib bado kijana mdogo, akapewa asomeshwe na kaka wa darasa Sheikh Hashir ibn Idris, Sheikh Hashir bin Hamid. Kwa Sheikh Talib pale akawa anasomeshwa chini ya Sheikh Hashir, chini ya Sheikh Idrisa bin Saad. Mwenyezi Mungu akajalia Sheikh Hashiri akamuoa binti Idrisa, naye akazaa mtoto. Na Sheikh Hashiri baada ya kusomesha binti Hashiri akazalia, akamzaa mtoto, akamwozesha Sharifu Talib. Sharifu Talib naye katika kupata mtoto ndo Dr. Hashir bin Said Talib bin Said Abdallah bin Said Hassan wakadha. Kwa hiyo sisi pale Sheikh Hashiri akarithi sanduku la Sheikh Idrisa bin Saadi mpaka bakora yake tunayo iko pale. Lakini pia Sharifu Talib akaja kumrisi shekhe wake Sheikh Hashiri kama mkwewe, sanduku la Sheikh Hashiri na sanduku la Sheikh Idrisa. Kwa hiyo alhamdulillah vitu vyote tunavyo. Tukimtaka Sheikh Idrisa tukitia ubani tunaye, tukimtaka Sheikh Hashiri tunaye. Kwa hiyo Sharifu alisomesha sana watoto wake. Pia na hawa wengine falsafa yao ni kubwa, tutatoa kwa muhtasari. Kwa huyu ndio mama ambaye amezaa katika mji huu na aliyopata bahati hiyo, na hakuwa na iana, lakini hakuwa na iana na wale wazee wengine walio watoto wao hawakupigiwa kura, walishirikiana pamoja. Wametupa funzo la kushirikiana muridi katika jambo. Leo muridi akijua tu shekhe mwenzie kapewa shilingi 500 tu khalifa huyu katina kafupwa tu hakufupwa katika hadhara hiyo misendi. Inna lillahi, inna lillahi. Kafupwa tu kasoma inshadi vizuri, nimechukua shilingi 500 nimempa mkupi, basi shekhe huyu aende tena hata bendera achukui kwa sababu kafupa. Hii tu kidogo kidogo inatia taabu tukipata historia ya hawa mabwana. Lakini huyu bwana alikuwa ni mtu ambaye anajitoa sana na vyake, japo alipewa vyake, alikuwa anatoa sana kwa ajili ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Na hawa waliokuwa hapa ndio mama zetu ambaye kama nilisema huyu ni dada yetu Bi Mwazaina bin Saidi Hassan, na hawa ni mama zetu, mama zetu sisi wote tunawazika hapa kwa bibi kwa sababu alitaka azikwe hapa. Kwa hiyo ndio historia yetu ya Miteja, na mambo mengi alipambana nayo, mambo mengi alikutana nayo. Tukisikiliza visa vyake vingine vinaumiza, lakini vyote Mwenyezi Mungu alijalia avinusuru. Lakini kubwa tuende tushirikiane katika tarika. Tarika ndo kila kitu. Na unaposema Sheikh Musa unasema Sheikh Uwesu, au sio bwana? Nasema siku zote hakuna tarika yote ya Afrika Mashariki Kadiria ikamkiuka Sheikh Uwesu. Na kama tutakutana hapa tutakutana Somalia, kweli kweli?
Bila shaka.
Sasa tatizo liko wapi? Mapokezi tu, malezi tu. Shekhe huyu kalea hivi na huyu kalea hivi. Sasa yasitubadilishe malezi. Malezi ni kitu ambacho cha kuzingatia, tunaweza tukabadilika kwa wakati wote, lakini wote kalima yetu la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Inshallah mimi nasema itoshe, wakati wa Ijumaa unaingia. Mengine kama natakiwa tutatoa kwa taratibu zaidi. Au sio bwana?
Inshallah.
Alikuwa mtu mwenye kuweka akiba za watu, amekufa huyu amekutwa na sanduku za watu na watu wote pesa zao wakapata. Hayo tutayazungumza mbele, lakini muda hautoshi.
Inshallah wakati bado.
Wakati bado upo. Al-Fatiha. Alhamdulillah. Ar-Rahman. Iyyaka na'budu. Sura
Assalamu alaikum. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir laha al-qubur wa mu'minina wal mu'minati wa sharif wal mu'minat. Allahumma ij'al quburahum rawdatan min al-janna wa la taj'al quburahum hufratan min hufrati niran. Allahumma la tahrim ajrahum wa la taftinahum واغفر لنا ولهم ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم انا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. نسألك العفو والعافية دائما في دين ودنيا والآخرة إنك على كل شيء قدير. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Kama kuna jambo moja nisahau kuambieni kuhusu lile jiwe.
Kwa nini tulijengee? Kuona fitna, watu wanakuja kutabaruku na nini, basi kuna watu walitaka kulichukua lile jiwe. Hatuwezi kuwaambieni mpaka asubuhi wako hapa hapa. Mungu atustiri. Mungu, yani watu wananahiana ile kuja kuzuru tu. Sasa tukasema basi ngoja tuliweke alama. Wanasema labda tukatawazie tukadiri, basi ibra zake zikuwa kubwa, ndio jiwe liko pale. So umekuta limekatika kidogo, basi watu walitaka kulivunja ile, basi kile kipande kikunyanyuka. Inshallah ile kwa namalizia.
Salatu wassalamu alayka ya Rasulullah.
Ya Rasulullah, ya Habiballah, ya khatamal anbiya.
Salatu wassalamu alayka. Salatu wassalamu alayka ya khataman anbiya wal mursalin.
Naam, sasa tumemaliza, lakini sasa tukifika pale utabidi uruhusu ujue maswali kama matatu, lakini utupe historia ya hadhara pale.
Sawa.
Sawa?
Lakini pia twende pale shekhe.
Sasa sio muda huu, lakini sitakuwa Ijumaa tukifika saa 6:22.
Sio mdau.
Ah, tena dakika 5 tunawahi.
Dakika 5. Dakika 2 ule mwembe pale, labda tumalizie ule mwembe pale.
Ndio.
Pale ndio twende kwenye mwembe.
Twende hapo hapo kwenye mwembe.
Dakika 2 tu.
Sasa naam, ili kuwaisha muda. Tukifika pale kwenye mwembe pamoja pale tukule tutakuwa advertise.
Sawa, haina shida.
Au unasema
Ataelezea sawa, yote sawa.
aelezee pale historia ya hadhara, historia kila kitu hapo hapo. Alafu leo tufanye advertise. Wenyewe utachukua matukio vipi?
Wengine tunajua kasi nini tunachanganya. Hivyo imeisha.
Hii nyumba mmechukua?
Kwamba nyumba anaichukua
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Tangu wewe.
Kama nilivyosema, mwaka 48 mwembe huu tunauona, tunauona ni mdogo, lakini una miaka zaidi ya 100. Hapa ndipo palikuwa na mkutano mkubwa wa mjadala wa kuhusu anayeswali akifa sio swali asiswaliwe.
Sogea hivi kidogo.
Na wakati huo mpaka wetu ulikuwa huo mtu ambao tunaona hapa, watu wa ile ng'ambo ya pale ndio kulikuwa na mashekhe ambao wanasema hivyo, na palipofika hatua watu 12 wakazikwa bila kuswaliwa. Mjadala ukaenda Dar es Salaam mpaka Zanzibar, akaitwa shekhe akaja hapa, na hapa baada ya salati la asiri Sheikh Abdallah bin Farasi, Mwenyezi Mungu arehemu, akakata fitna kuona mabwana wameanguka. Sawa jamani, tulikuwa hapa na ndio msikiti ndio ulikuwa uko pale. Hapo ndio ikaanza farka kwa katika mji hapa. Sasa mimi kama mimi nikaona basi angalau tuweke kumbukumbu akina mama wafanye uradi hapa. Kwa wakati huo uradi ulikuwa unafanyika kule nyuma na nyuma ile kule, lakini kwa mimi sasa zama zangu baada ya historia hii au sawa, ili kwamba hawa wajue pana historia, basi nimeona hata Mungu akijalia huenda zawia akina mama nikajenga hapa ili nipate kumbukumbu ya hapa inshallah. Ndio mwisho wa historia ya safari yetu.
Kwa hivyo Sheikh Abdullah Farisi alisimama katika mwembe huu hapa.
Kasimama mwembe huu hapa, na watu walianguka kilio hapa, na watu walianguka hapa.
Ndio.
Hapo ndio walimalizia kuanguka na ushindi ukapatikana hapa. Ikawa ndio toka siku hiyo watu wanafanyaje? Wanaswaliwa. Lakini watu 12 wamekufa bila kuswaliwa. Wamezikwa bila kuswaliwa. Inshallah kama kuna maswali mawili tatu muulizeni.
Ndugu watazamaji, wangependa kufahamu wewe ni nani na cheo gani hapa.
Sawa. Mimi katika miongoni mwa wajukuu wa Sharif Abdallah, na jina langu naitwa Said Daud bin Said Abdallah bin Said Abubakar bin Said Abdallah bin Said Hassan bin Said Abubakar bin Said Darus. Kwa hapa sasa hivi ni sahib al-maqam, kwa maana masharifu wote wa Kilwa au masharifu wote mimi ndo kiongozi wao kwa sasa hivi, na ndo naishi katika mji.
Kingine, je, tungependa kwa nini tunafanya hadhara pale?
Naam, kwa nini tunafanya hadhara pale? Hadhara ambayo iliasisiwa na Sharif Abdallah kama nilivyosema kwenye miaka 35 36 alipopata ijaza akawa anaanza hadhara pale. Kwa hiyo akawa anamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini pia alipata wafuasi wengi wa kimuridi. Kwa hiyo aliona hapana budi kila mwaka tukutane kwa ajili ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, na midumu hivyo mpaka amekufa, na watoto zake wamidumu mpaka amekufa, na sisi wazazi wetu, mimi nasema huu ni mwaka wa 30 toka kufa Mwenye Said Bakari. Kwa hiyo mimi hadhara yangu ni ya mwaka 30 kuidumisha katika majambo haya.
Sheikh alifungua mazao mangapi?
Labda la kumalizia la mwisho, Shehe alibahatika kufungua mazawia mangapi?
Naam. Wakati huo Sharif Abdallah mpaka anakufa mwenyewe alikuwa na zawia zake nne tu. Nne tu. Baada ya hii hapa Kulikuwa na zawia Mikurumu, kulikuwa na zawia Kinjumbi kwa Sheikh Adinani, na kuna zawia kule Nandembo.
Historia
Lakini watoto wake wamefikia kuanzisha zawia 18.
ya ule msikiti. Historia ya ule msikiti.
Lakini Sharifu Talibu kule Dar es Salaam ana zawia zaidi ya 10. Kwa sasa hivi masharifu wana zawia zaidi ya 35 zawia zao.
Nashukuru.
Inshallah. Basi inshallah tunaenda tukatabaruku.
Funga hapo.
Alhamdulillah rabbil alamin. Arrahmanir rahim.
Peleka peleka peleka.
Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim.
Mimi nataka kuona unapoongea.
Siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim.
Kwenye kamera ni mchezo.
Dua.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Allahumma iftah lana futuhal arifin
Amin.
Amin.
bil anbiya'i wash-shuhada'i wal mursalin
Amin.
Amin.
bi rahmatika ya arhamar rahimin.
Amin.
Amin.
Allahumma sahhil lana kulla bima nurid wa
Amin.
Amin.
najina kulla mimma nakhaf bi fadlika ya latif.
Amin. Amin.
Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Salatu wassalamu alayhi salatu wassalamu alayhi salatu wassalamu alayhi.
Ya Rasulullah. Ya Habiballah. Ya Khatam al-anbiya wal mursalin.
Tukajiandaa na Ijumaa jamani.
Tuone jamaa, na watu shangia inshallah. Bana
Saidi, shukrani.
inshallah. Poleni sana kwa
Sasa watu nao walikuwa basi sasa sio mchezo mbele ya kamera mwana.
Bora kukaa nyuma tu.
Nyuma unabutua tu. Hadi pale mbele kwa biharusi unaenda. Nasikika hadi kwa biharusi kule mbele unaenda. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sasa hapa ngoja tabia mimi naendelea moja kwa moja. Alafu utapiga baadaye.
Angalia huku sasa, eh. Twende.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa faida ya mtazamaji wetu tungependa kujua wewe ni nani na mzaliwa wa wapi?
Mimi naitwa Said Daudi bin Said Abubakar Sharifu, ni mzaliwa wa Kilwa katika wilaya hii ya Kilwa, na hapa niko Miteja katika kijiji cha Miteja na ni kata ya Miteja na tarafa ya Miteja katika mkoa wa Lindi.
Nakushikia. Naam. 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 Na tungependa kufahamu kwa nini hadhara huwa inafanyika pale kwenye.
Hadhara inafanyika pale kwa sababu ni sehemu ambayo alifika babu yetu Sharifu Abdallah miaka kama 2005 na 10 alikuwepo katika maeneo haya na alipokewa hapa, na Waislamu walichagua kuona eneo hili ndio eneo la kwanza kufanyia masala ya Kiislamu na ndio msikiti wa kwanza wa Ijumaa katika kijiji hiki cha Miteja na kata hii ya Miteja.
Naam. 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 Naam.
Kwa hiyo sasa kwa umuhimu huo basi walianza kuanzisha haya majambo ya kufanya maulidi hapa.
Naam.
Kwa hiyo ikaonekana wamekufa wazee wale babu, wamekuja wazee wetu wamerithi kufanya jambo hili zaidi ya miaka 130 sasa hivi.
Shika simu yako.
Naam. Shukrani. Sasa kwa faida yangu na faida ya mpenzi mtazamaji, tungependa kujua historia ya mji huu wa nani wa nini?
Miteja.
Miteja.
Na
Kwa faida yangu na faida ya mtazamaji tungependa kufahamu hilo.
mji wa Miteja historia yake kwanza ni mji ambao uko katika kando kando ya bahari ya Hindi, na walikuwa wamekuja wageni sana katika hiyo miaka ya nyuma, zile tawala za Kiarabu, palikuwa na Waarabu wengi walikuwa wamefikia hapa na wakaweka makazi, na palikuwa na zao la kibiashara ambalo lilitengeneza hapa la minazi.
Naam.
Hii nchi unayoiona ilikuwa na minazi yani mingi tu. Kwa hiyo Waarabu walikuwa wamehamia hapa na kufanya biashara, na ndio ikaanza kufika dini.
Mengi sana.
Hata ujaji wao mashehe masharifu walikuja kwa sababu walikuwa wamefuata biashara pamoja na dini. Kwa hiyo huu mji ni wa historia ya muda mrefu kidogo, toka utawala wa Kiarabu mpaka wa Ujerumani mpaka unafika utawala wa Kiingereza.
Naam.
Kwa hiyo hii ndio historia yake mji wa Miteja, na ulikuwa na bandari inaitwa Banda. Hiyo bandari ilikuwa inachukua mbata pamoja na ufuta kupeleka sehemu mbalimbali za mawasiliano kama vile Kivinje, Dar es Salaam na hata jahazi zingine kutoka nje ya nchi kuja kuchukua mazao haya.
Nashukuru sana. Kingine tungependa kufahamu hii Twarikatul Qadiria haswa ilianzishwa mwaka gani kama unakumbuka vizuri?
Tarikatul Qadiria inavyo kumbukumbu za moja kwa moja zimepotea kidogo kwa sababu maandiko yalikuwa sikuyapata vizuri, lakini kwa historia Sharif Abdallah alijiwa na Sheikh Musa bin Haji Uwesu al-Qadiria Mwaka 32 33
Ndio. Naam, muda mrefu. Naam.
Akajiunga naye kuwa ni muridi wake, na moja kwa moja akampa ijaza, na moja kwa moja ikaanza moja kwa moja shughuli ya kitwarika ya Kadiria kwa hapa Miteja.
Naam. Unaweza kukumbuka mwaka aliofariki Sharif?
Sheikh Fadhala amefariki 1938. 38 39 ndio amefariki pale, kwa sababu alidumu katika masuala ya kielimu na kifakihi yalitoka kwa muda mrefu sana, lakini masuala ya kitwarika nadhani ilichukua kama miaka 6 au 7 tu toka kuanzishwa kwake na kufariki kwake.
Na swali lingine, maana kuna ndugu yangu alikuwa ananiuliza pale tulipofika kule kwenda kuzuru makaburini tulivua viatu pale. Hivi ile imekaaje?
Kwa adabu ya kitwarika na maelekezo ya kuheshimu makaburi, sisi kama ni Waislamu hatuna haki ya tumetengenezwa katika adabu, lazima tuvue viatu.
Naam. Naam. Ala.
Tuvue viatu tukifai tuwafanyie dua kwa kuheshimu asrari zao, utukufu wao, au sio bwana? Na si pia tunajiandaa kwa vile walivyokuwa wenzetu, hawakwenda na viatu wala na nini.
Naam.
Kwa hiyo ukifika pale unarudisha huzuni na unajua kwa wote na mimi ni maiti, au sio bwana?
Poa.
Kwa hiyo siwezi kwenda pale kwa mikogo mikogo na nini na viatu.
Naam.
Ile katika malezi yetu ya kitwarika tumelelewa vile.
Maana kwa sasa ukienda kwenye mazishi ya mtemo watu wanakaa hadi kwenye vile vikuta. Sasa ile unaweza ukaitolea ufafanuzi gani?
Ile kukaa kwenye vikuta au kubomoa vikuta au kuzungumza au kunini, kutokana na malezi ya mashehe zao, sababu hii ni elimu na kila mmoja analelewa na shekhe wake. Sisi watu wa twarika tumekuwa na adabu, naona tulifika pale kaburini tumezunguka, au sio bwana?
Ndio. Ndio.
Sasa wenzetu wengine hawafanyi hivyo, lakini sisi tunaheshimu malezi ya mashehe zetu, tunaheshimu malezi ya kuzingatia kufa, na kwa pale moja ya mawaidha ni kufa na makaburi ni mawaidha. Sasa kama wewe unakwenda unakaa kwenye kikuta, unakanyaga viatu, hujali, unaona kama labda utakuwa hufi na nini, lakini ile kufika kaburini ni ibra ya wewe, ni mawaidha kuona mimi nitakufa.
Kweli.
Kwa hiyo wale wanaofanya sijui kwa mapokezi yao na majambo yao, lakini kwa sisi imetuzia adabu kufanya hivyo kutokana na malezi ambayo tumelelewa na mashehe zetu.
Nashukuru, shukrani sana.
Naam.
Okay, sasa na ningependa kufahamu hili jina la Miteja limetokana na nini?
Sawa sawa. Huu mji wa Miteja wenyewe kihistoria na utupa, kwa sababu miji yote ilikuwa imezungukwa na bahari.
Naam.
Watu walikuwa wamezunguka wakija baharini wanaanza mji. Sasa mji wa Miteja, hii Miteja ni mji ambao uliasisiwa na watu wa kwanza kabisa kuvunja misitu hapa kutengeneza mji. Walitokea sehemu za bara hii ya Nyasa. Inasemekana huko kuna mji unaitwa Miteja. Kwa hiyo huyo mzee Ng'ombo ndio katika miongoni mwa wazee wa kwanza kwanza kuja hapa, alifikia maeneo hapo katikati. Kwa hiyo yeye akasema basi naita neno Miteja. Sasa neno Miteja alivyoulizwa akasema hii ni jambo nilitoka nalo huko bara nilikotoka nako katika asili yetu.
Basi mimi nashukuru sana, nafikiri mtazamaji pia amepata elimu. Maana mara nyingi tunasikia majina lakini hatujuagi maana yake inatokana na nini.
Kwa hiyo maana yake ilikuwa ni hiyo, na watu wangesema sijui alikuwa mganga, sio wanasema wateja kuni, lakini sio maana yake. Maana yake alikuwa anaulizwa alikotoka, alikuwa na mji unaitwa Miteja, na yeye alikuja hapa kwa utawala wa zamani.
Ndio.
Utajiri wa zamani ni kufuga watu, kuwa na watumwa wale, au sio bwana?
Kweli.
Sasa yeye alikuja na watumwa wengi, alikuwa na watu zaidi ya 400 katika eneo hili, na ndio mtu wa kwanza. Na huyu mzee Ng'ombo mwenyewe huyo mtoto wake ndio aliyompokea Sheikh Fadhala, na ndio alikuwa anamfadhili. Haya mambo ya fadhili ya kuanza leo haya yameanza muda mrefu kidogo, lakini kila mmoja kwa wakati wake na kwa namna vile yatavyo.
Kitambo sana bwana.
Kwa hiyo huyu yeye akasema ni Miteja. Sasa hapa tunapozungumza hapa basi pakaitwa jina, panaitwa Kikole.
Naam.
Kwa maana ni mji mpya, kwa sababu hapa huyo mzee aliyokuja sasa Difaume akapewa na mzee Ng'ombo, yeye akasema pale mimi naenda kuanza upya, akasema basi mimi naenda kuweka Kikole.
La.
Kwa lugha ya Kimatumbi yani sema anaanza maisha mapya.
Hapa. Mimi nashukuru mzee.
Bado muulize historia ya Sheikh Abdalla. Kuna historia kwa wale mashehe ambao yeye alisoma. Sheikh Abdalla, Sheikh Abdalla.
Sheikh Sharif Abdallah, Sheikh
Subiri kwanza, hajakaa kwenye swali bado.
Ngoja.
Abdallah alisoma pale Mtoni kama alivyozungumza, alipata athari ya kuzaliwa pale Mtoni. Aliposoma pale Mtoni, kuna shekhe wake, mwalimu wake wa kwanza kabisa Mwalimu wake wa kwanza kabisa alikuwa anaitwa Mzee Mshomari. Huyo Mzee Mshomari alikuwa na asili ya Kiarabu na yeye.
Naam.
Sasa huyu ndo alimsomesha na ndio alimtoa hapa, alimtoa akawa amempeleka Dar es Salaam. Lakini Dar es Salaam pale akamtoa akampeleka Zanzibar. Sasa bahati mbaya sasa yule shekhe wake wa Zanzibar, mwalimu wake wa Zanzibar hakuweza tukafahamu wapi alifikia. Lakini alikaa kule kama miaka 5. Lakini sasa huyu mtu alikuwa ni mkiwa, yani alikuwa hana baba, mama yake dhaifu, akawa analelewa tu na watu na watu na watu.
Ah.
Sio bana. Lakini inaonekana alikuwa amefika katika kijiji ambacho amezaliwa Sheikh nani, Sheikh Hassan bin Amiri kule wapi? Makunduchi. Kule Makunduchi ndio alikuwa amefikia. Lakini sio kwa Sheikh Hassan bin Amiri. Sheikh Hassan bin Amiri kwa bado hayupo. Lakini alikuwa wanasema alisoma Makunduchi. Lakini alisoma kwa nani Makunduchi? Hapo kumbukumbu imekataa. Kwa sababu alipofika Sheikh Hassan bin Amir alitembelea pale na alifika pale akasema nimeambiwa yupo Sharifu Abdalla alisoma kwetu. Sasa ndio tukajua ala, kumbe Sharifu Abdalla alisoma Makunduchi. Sasa kwa nani? Baba hapa hakuandika ile historia vizuri.
Wapo historia kidogo imekaa.
Imeweka blank.
Una picha yoyote ya Sheikh Abdallah?
Hatuna.
Hakuna hata zile ambazo zipo
Hazina, hazipo. Kwa mimi Sharifu Abdalla sikumuona kabisa. Kwa sababu mimi nimezaliwa juzi tu mwaka 59 60 hapa.
pata historia.
Au sio bwana?
Oh, kweli da, kweli.
Ingaje namuuliza ndefu lakini kwa hiyo sina kumbukumbu kwa sababu hata hiyo nasema mwaka 48 46 ndio tulikuja kuambiwa katika nini.
Da.
Hata huu mzozo wa kugawana yale majambo ya watu waswaliwe nini, yale yametupita tumekuta katika historia.
Jambo eh. Oh.
Lakini wakati huo mama yangu ameshafanyaje? Ameshazaliwa. Hiyo mwaka 59 ndio tunazaliwa sisi, tunakuja kuyakuta haya. Sasa alikuwa anatusimulia baba. Sasa bahati mbaya sisi tulikuwa hatuandiki na baba hakuandika.
Ah.
Sasa inakuwa kidogo ni ngumu.
Kidogo inapotea kidogo.
Inakuwa ni ngumu, inapotea kidogo.
Nyinyi kwa sasa bado mpo wengi wengi au?
Sisi sasa hivi kwa mfano tumbo letu sisi tulikuwa 13 kwa baba yetu, lakini wamefariki tuko watu kama tuko wanane. Katika wanane tuko wanaume mie na ile kakaangu, wanaume tuko watano na wanawake tuko 9, wanaume wako watano na wanawake wako
Wote au kwa baba mmoja au alikuwa?
hapana, mama mbalimbali. Mimi kwa mama yangu tulikuwepo tuko 6, mmoja amefariki, tumebaki watano, na wale wenzangu wamefariki, mbaki kama watatu.
Naam. Basi mimi nikushukuru sana.
Hapo Sheikh.
Ah?
Sheikh Said.
Tunachokifanya ni kufundisha.
Endelea.
Tunachofanya ni kufundisha. Kwa mfano kama vitu tumeenda yule kijana wangu jana, yule kijana ambaye aliswalisha yule Magharibi na Aisha ni kijana wetu, ili wayajue haya na wayaonee uchungu ili waweze kuyaenzi. Kama sikuwapa elimu itakuwa hawawezi kuyaenzi. Na alhamdulillah vijana wanakwenda vizuri. Mungu akituwekea huenda tuka nayo pamoja. Na hata hili shughuli tunazofanya kwa maana ya nguvu ya vijana wetu.
Naam.
Babdeomiladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.